Hayo yamesemwa na mratibu wa Wanawake na Samia Ilala Dar es Salaam UPENDO OWEN walipotembelea familia ya mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la OLIVA mkazi wa Magole A Ilala Dar es Salaam ambaye amelala chini kwa zaidi ya miaka 7 sasa akisumbuliwa na pingili za mgongo. UPENDO amesema wamelazimika kufika nyumbani kwa mama huyo ili kutoa msaada kwa familia hiyo angalau kupunguza makali ya kimaisha. Hata hivyo, amewaomba wadau mbalimbali na Watanzania kuwapatia msaada wa vyakula na mavazi, kwani hivi sasa mama huyo anahitaji bima ya afya huku mtoto wake mkubwa naye akihitaji msaada wa kiafya baada ya kukumbwa na tatizo la akili.
Ninairudisha akili, ninarudisha akili, ninarudisha akili, akili yako iliyoibiwa. Njoo!
Leo tumekuja kutembelea hapa familia iliyoko Magole A, familia ambayo ina uhitaji. Hii familia ina uhitaji wa vitu mbalimbali, lakini hususan sana kwa kuanzia ni chakula, kwa sababu mama mwenyewe mwenye nyumba ni mgonjwa, ana matatizo ya mgongo kwa muda wa miaka 7 na akagundulika pia ana TB ambayo ameshaanza dozi, lakini kinachomsumbua ni lishe duni. Pili, kuna binti ambaye amepata matatizo ya afya ya akili wakati ana katoto kadogo ka miezi 3, bado kanamhitaji mama yake. Ameanza kliniki Muhimbili, lakini kuna muda anatulia, kuna muda anatoroka nyumbani, anatoweka. Ombi kwa wadau wengine, wafadhili, tunaomba msaada kwa ajili ya hii familia. Kama mama huyu anahitaji bima ya afya, binti naye ambaye ana matatizo ya afya ya akili anahitaji bima ya afya, kwa sababu kwa wataalamu ambao tumejaribu kuongea nao, dawa zile ni gharama.
Hapa tulipo tumemtembelea Doris ambaye ni mkazi wa mtaa wa Magole. Dada huyu Doris amepata afya ya akili, na afya ya akili yenyewe imesababishwa na mwanaume. Alimpenda sana mwanaume, kamzalisha, amemkimbia. Lakini tukasema yote kwa yote anahitaji kupata elimu. Mara nyingi watu wanaopata matatizo ya afya ya akili wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji kama wamerogwa. Magonjwa haya hakuna kurogwa. Kutumia dawa na maisha yako yote ni dawa. Tunaiomba serikali kama vile wanavyoweza kutoa dawa za ukimwi bure, madawa ya kulevya bure, hizi dawa za afya ya akili tunaomba zitolewe bure ili watu wengi wanaopata changamoto za afya ya akili waweze kwenda mahospitalini.
Kufika kwa wanawake hao wanaounda taasisi ya Wanawake na Samia Ilala kwa ajili ya kutoa faraja kwa wanafamilia, mtoto wa kike wa mama huyo naye anaiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali kujitokeza kuwapatia misaada ikiwezekana, kuwapatia misaada ikiwemo vifaa vya shule, kwani msichana huyo amefaulu kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza.
Nimechaguliwa kuanza kidato cha kwanza shule ya sekondari Mwanagati na nina changamoto ya vifaa vifuatavyo: begi la shule, makaunta, uniform, viatu, tisheti, vitabu kadhaa na sweta.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.